Kuitetea timu yetu. Viongozi wanaumiza timu. Kwa nini tusiongee ukweli? Wao wanakuja kwenye mic tunasema msilaumu viongozi, shida ya wachezaji, shida ya wachezaji. Mchezaji kamleta nani? Viongozi wamefanya nini? Wamefurahi. Si Magoli ndio kaongea, kwani sisi?
Magoli kaongea.
Kasema kama kweli viongozi wanafurahi Simba ikifungwa, je, Mpanzu anashindwa kupaisha? Dhambi kubwa ambayo imetendwa na viongozi wa sasa wa Simba. Dhambi kubwa, Sanga narudia, dhambi kubwa. Kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, wana Simba tumevumilia. Dhambi.
Dhambi kubwa
Kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo ni dhambi.
sio kupoteza ubingwa.
Nisikilize, dhambi kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, tumevumilia wana Simba. Sisi tumevumilia. Leo hii timu yetu tunaenda kupoteza michezo mitatu ndani ya mwezi mmoja. Michezo mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Hiyo Simba. Tunajiita sisi wakubwa barani Afrika. Simba tunajiita wakubwa. Ukubwa unaonekana kwa njia gani? Mashabiki wenzetu wanatuhumu sisi, tunashutumu viongozi, tunasema viongozi.
Mashabiki wenzenu
Wanasema sisi tunasema viongozi. Nani tumlaumu? Nani tumlaumu? Watu wanasema shida ni wachezaji. Watu wanasema shida sio viongozi, shida ni wachezaji. Je, maswali nauliza. Kuna mchezaji tuliompigia kura sisi tumemchagua? Tafsiri sahihi kwamba wachezaji wameletwa na viongozi. Kwa nini viongozi waleta wachezaji wabovu kama shida wachezaji? Si shida wachezaji?
Wewe unaamini wachezaji wa Simba ni wabovu?
Mimi naamini shida ni viongozi.
Shida?
Mimi naamini shida ni viongozi, sio wachezaji, sio kocha.
Sio wachezaji, sio kocha.
Mimi naamini. Kwa nini nakwambia shida viongozi? Tayari mwenyekiti wa Simba upande wa uwekezaji Bwana Magoli tayari sikatuambia, Sanga mnajua nyote mnajua. Magoli ya kuongea chumbani, Magoli kaongea hadharani kwenye media na nyinyi mmeposti kwenye mitandao kwamba Simba ikifungwa kuna baadhi ya viongozi wanafurahi.
Hata jana kuna watu
Kaongea, sikaongea Magoli. Sijaongea mimi, Magoli kaongea. Kama Magoli katuaminisha kama kuna viongozi timu ikifungwa na furahi, kwa hata matokeo ya jana Simba ilivyofungwa, siri kiongozi afurahi. Siri viongozi afurahi. Magoli sikasema kwamba timu ikifungwa kuna viongozi wanafurahi. Kama viongozi wanafurahi inamaanisha hadi mechi ya jana si kufungwa kuna viongozi wamefanya nini? Wamefurahi. Kama kiongozi anafurahi timu ikifungwa, unashangaje Mpanzu akipaisha? Unashangaje nani Mkwala akipiga kwenye nguzo goli? Si kiongozi afurahi, si kiongozi wake afurahi.
Wewe unafikiri wanawatumikia baadhi ya viongozi ili wafurahi?
Tushaambiwa sisi na mwenyekiti.
Kwamba
Mashabiki sisi tumeambiwa na mwenyekiti, hatujatunga maneno. Magoli si katuambia Simba ikifungwa kuna viongozi wanafurahi. Magoli wala sio shabiki, kiongozi wa Simba si ndo katuambia. Na jana Simba imefungwa kuna viongozi wamefurahi. Sio sisi tunashika kauli ya Magoli.
Mwana Mandala, tuseme enough kwamba Murtaza Mangungu klabu ya Simba tuseme anatosha sasa wakati huu.
Sikiliza, mimi na kauli yangu kubwa naongea kila siku. Kujiuzuru sio dhambi. Kujiuzuru ni kupisha maendeleo. Narudia, kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha nini maendeleo. Bwana, mimi nilipofanya nimeishia hapa. Malizieni hapa. Unajua kwa nitumie mfano rahisi kwa wenzetu. Simba na Yanga kuna mifumo. Yanga ina watu wa Yanga, Simba na watu wa Simba. Umeelewa? Haya magumu kwa tunapitia sisi, Yanga walipitia kipindi hiko, narudia, kipindi hiko Yanga kwa na mfumo wa viongozi wa watu wa mfumo wa Yanga. Umeelewa vizuri? Viongozi wa Yanga wako ndani ya mfumo wa nini? Wa mfumo wa Yanga. Bahati nzuri Yanga amepata kiongozi katoka nje ya mfumo wa Yanga, injinia. Injinia katoka nje ya mfumo. Ndio Yanga alipowini. Sisi bado viongozi wetu mfumo ni ule ule, mara Magoli, mara sio si nani. Mfumo ule ule wanazunguka wale wale. Kundi gumu sana. Kuna kundi baya ndani ya Simba, kuna kundi baya ndio wanaumiza Simba na wanajijua. Alafu sisi eti influencer tupo tumegawanyika, kuna baadhi wanatetea viongozi, wanawekea gamba. Timu ikifungwa wanakuambia shida sio viongozi, shida wachezaji. Wachezaji kaleta nani? Wapo mafresa nyinyi mnawahoji hapa. Wanakataa, wanataka waaminishe dunia kwamba eti Simba shida sio viongozi. Hakuna mwana Simba mpumbavu asiyojua kama shida ya Simba viongozi. Acheni kutumika. Acheni kutumika, hizo hela zitatokea pwani.
Lakini Mandala,
Sikiliza, wana Simba wanaumia. Wana Simba wanaumia na timu yao.
Acheni kutumika. Ongeeni. Sisi my friends tuungane tuongee ukweli. K Mzwanda jana kaongea. Mzalamu anaongea, Jibi kabadilika anaongea ukweli. Kwa nini ambadiliki? Msije mkadharaulika mkaonekana mnachumia tumbo. Shida si mchezaji, mchezaji kamleta nani? Meneja kamleta nani? Si kiongozi. Kwa hiyo atakoniambia kama Simba na bilioni 38 inashindwa kuleta wachezaji wazuri, inashindwa. Kama kwetu tunajitamba sisi matajiri, kuna kampuni imeweka si bilioni 20, bilioni 28, tunashindwa kutafuta wachezaji wenye quality. Umoja. Viongozi wa Simba wanaoloa madaraka hawana umoja.
Viongozi wa Simba?
Wanaoloa madaraka hawana nini? Umoja ndio shida timu yetu, kila mtu ana manufaa. Haya matokeo jana kuna baadhi ya viongozi wamenufaika. Mimi nakwambia ukweli.
Kuna baadhi ya viongozi
Wamenufaika. Magoli sishasema.
timu inapoteza wananufaika vipi?
Magoli kasema. Wanauliza mimi maswali hayo, muulizeni Magoli. Magoli sikasema. Kwani mimi ndo nimesema? Magoli kasema tena kwenye chombo cha habari. Matokeo ya jana kuna viongozi wamenufaika. So anafurahi. Kama mtu anafurahi kwani asinufaike? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda na Simba tujue kwamba timu yetu sisi inaangamia. Tufanye maamuzi. Umeelewa? Na hii salamu nampa Ahmed Ally. Ahmed Ally nakuomba. Yaani nakuomba kwenye swala hili Ahmed Ally asiongee chochote, akae kimya. Tunamtaka mwenyekiti wa Simba haje atueleze kwa nini timu inapitia mazingira haya, haje atuambie yeye mwenyekiti wa Simba. Haje sisi atuambie Simba na Simba TV. Umeelewa vizuri? Aende Simba TV atuambie wanachama na mashabiki kwa nini timu inapitia mazingira haya, Simba ina shida gani? Atuambie. Tutahamasisha sisi mashehe. Tutahamasisha sisi mashehe. Tutahamasisha wote sisi. Waungane wasome albadili. Mtu yoyote anahusika kuhujumu Simba, mtu yoyote anahusika kuhujumu Simba imkute. Tutahamasisha sisi mashehe, Simba na mashehe na maustazi. Tutasoma albadili, mtu anayehujumu Simba limkute kitu.
Kuna baadhi ya wachezaji mashabiki jana walisema bora mamlaka za soka Tanzania zimesogeza mbele ule mchezo wa dabi kwa sababu Simba inavyocheza, lakini pia kupoteza kwa michezo hivi karibuni pengine ingekuwa aibu tena kwa mtani wako. Wewe unaonaje kwenye hili?
Sikiliza Sanga. Mimi narudia, Simba na kikosi kizuri, ina kikosi bora. Ingekuwa uongozi una umoja, sisi tusingepoteza mechi yoyote, hata Yanga sisi tusingepoteza mechi. Ingekuwa tuna huo umoja, uongozi wa Simba una umoja, Simba singepoteza mechi. Ukitaka kuamini hivyo Sanga, angalia Simba ikiwa inacheza uwanjani. Simba inacheza mpira mzuri sana. Kwa nini mbele kwenye finishing Simba ndio ina shida? Maelekezo. Narudia, wao ukitaka kuamini angalia Simba kiprocess inavyojua kuflow, inavyocheza eneo la mwisho. Watu waniambie Soa mchezaji mbaya, striker mbaya yule Soa.